Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiendelea na darasa letu la kueleza ijaz na miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupitia kitabu chake kitakatifu. Jana tulikomea katika aya ambayo kwamba inazungumza kwamba mbingu asili yake ilikuwa ni moshi. Na huyu mtaalamu asema kwamba mpaka leo ukipanda ndege kupaa mbinguni utakuta ule moshi uko kibao, na unaona kwamba mawingu yote yako ni smoke, utakuta kwamba ni moshi. Hii ni dalili kwamba asema kwamba huu ulimwengu pia ulikuwa ni moshi asili yake. Asema huu ulimwengu ulikuwa ni asili yake ni moshi, na yeye alifanya utaalamu wake pamoja na wenzake akathibitisha baada ya kutuma satellite mbinguni na kutuma zile tunaita safina tu zile fadhaia, vile vifaa vya angani, akaweza kuthibitisha ya kwamba mbingu zilikuwa asili yake ni moshi. Lakini alipoelezwa na Waislamu alishangaa sana, akasema kwamba hizi ni habari kwa Muhammad hawezi kutoa habari kama hizi isipokuwa kwamba yeye amepata ufunuo kutoka wapi? Kutoka mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye aliziumba hizi mbingu. Ikawa sasa ni sababu ya kuweza kusilimu mtaalamu kama huyu kwa kupitia Qur'an al-Karim. Mwisho katika maneno yake asema kwamba hata huu ulimwengu pia, asema pia ulikuwa asili yake ulikuwa ni moshi, na wale ambao walisema kwamba ardhi ilikuwa ni moja peke yake, hawa wataalamu watakuwa wao wamekosea. Bimaana kwamba kwa itikadi yake anaposema alifanya utaalamu wake na nadharia yake kwamba hii mbingu pia zilikuwa na ardhi ziko pamoja. Na haya yote asema inaonyesha kwamba ulimwengu ulikuwa miaka milioni na mamilioni iliyopita na hakuna juae isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika aya ya pili. Hiyo aya ya kwanza ni thumma stawa ila samai wa hiya dukhan, kipande hiki peke yake. Tuingie kwenye aya ya pili ya kuona utendakazi na kwa dini hii ni dini ya haki na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anbiya aya ya 3, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Nafikiri yatosha mpaka hapa. Awalam yara alladhina kafaru, hawaoni au hawajaona wale ambao wanampinga Mungu. Bila shaka makafiri ni watu wanampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakubali Uislamu. Kwa hivyo kafaru hapo ilokusudiwa ni wale aljahiduna alilahia, wapinzani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wanamwabudu asikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu awaambia hawajaona, hawaoni hawa ambao hawajamtambua Mungu, hawaoni nini? Anna samawati wal ardha, wal ma'iyya, ikija wal ardhi ni wao atfi. Anna samawati wal ardh, hakika hizi mbingu, hata kutaja mbingu moja, samaun ni moja, samawati ni nyingi, ni saba. Anna samawati, kwamba hizi mbingu saba, wal ardha, Na ardhi saba zilikuwa nini? Kanata ratqan fafataknahuma, zilikuwa ni kitu kimoja ambacho ziliwambatana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha leo akazibambua, zilikuwa yani kanata multasiqatain katika lugha ya Kiarabia, lugha ya Kiarabu. Kisha ikawaje? Farafaa as-samaa wa wadaa al-ardha fakana bainahuma fasilul hawa, zilikuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazibambua, akaziweka mbalimbali, mbingu akainyanyua, akaifanya kama kuwa ndio sakafu, na ardhi ikawa kwamba ndio tandiko letu kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Sasa hapa kuna akwali nyingi kuhusu aya hii ambayo ni miujiza katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza twende kwenye utaalamu wasema nini? Baada ya mtaalamu namba moja ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mwenyewe. Waliweka mkutano vile vile wale ambao tuwasema watu wa research na wataalamu, na baadhi yao wakawa ni Waislamu. Mkutano huu ulifanywa Riyadh, ambao ndio mji mkuu wa Saudia. Ilikuwa 1979, 1979, na wengi walikuwa wakati huo walikuwa ni generation. Sasa ikaanzwa kusomwa aya hii mbele ya wale wataalamu ambao kazi yao wanashughulika mambo ya space. Katika mkutano huu wakasema kwamba wao kwanza walizungumza wao, wakasema kwamba huu ulimwengu mwanzo wake ulivyoanza, ulianza hiya ibaratun an sahabati, ni kama kiwingu ambapo kwamba ni sadibatun dukhaniyatun ghaziyatun hailatun mutalasiqatun. Yani maneno ilikuwa ni cloudy, nebula, smoky, glosol, sticky na mambo mengine ambayo wenyewe wanazungumza wanaposema ulimwengu ulivyokuwa. Manake mpaka sasa wataalamu wa anga wanasema ulimwengu wote umejaa smoke, moshi. Kisha ilikuwaje? Wakasema baadaye, thumma tahawalat bitadrij ila malayin min an-nujum allati tamla'u as-samaa. Kisha ikaja moshi huu ukaanza wenyewe yatakawa kucreate yenyewe, zikaanza pale pale kuumbika na kutengenezeka nyota mbalimbali ambazo nyota hizi hazijulikani hesabu yake, zikaanza kujaza katika mbingu au zikaanza kujaa katika mbingu. Katika moja katika wataalamu waliozungumza ambaye alikuwa asili yake ni ya Kiamerika akiitwa Mr. Balmer, asema na nakili kwa lugha ya Kiarabu, anna ma qila la yumkin bihali min alahwal an yusaba ila shakhsin mata qabla 1400 sana. Na ikiwa kwamba ilizungumzwa kuhusu kwamba ardhi ilikuwa sehemu moja na mbingu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake zikawa mbalimbali, akainyanyua kati yake ikawa ni hewa pamoja na hewa sampuli mbali. Alipoinyanyua kwa amri yake akaweka mbingu saba, kila mbingu akaweka viumbe, na vile vile alipoibangua ardhi akaijalia ardhi saba, na katika kila ardhi kuna maumbile na viumbe sampuli mbalimbali.
Bali wale watu wa falaki pia wanasema kwamba zile nyota ambazo kwamba zilioko zile Mushtara Atari, zile Mercury, zile Venus na zinginezo, wengine pia waliwahi kufika katika nyota kama zile, wakasema kwamba wanadamu hawawezi kuishi katika sehemu kama zile isipokuwa kwa vifaa aina fulani. Hawa ni watu wanaitwa world space hawa. Asema hii aya ambayo kwamba iliyosomwa na yeye yupo kwamba Allah anasema hawaoni wale ambao wanampinga wasiomtambua Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika mbingu na saba na ardhi saba zilikuwa ni kitu kimoja. Allah akaweza kuzibambua akaifanya mbingu iko mbali na ardhi iko mbali. Sasa akasema maneno haya ni maneno ya ajabu, wala mwanadamu hawezi kusema maneno kama haya. Akapiga calculation zake, akapiga hesabu zake, akasema haiwezekani kwa yoyote au kwa binadamu yoyote. Huyu profesa anasema kwamba ambaye wakati huo asema 1979 hisabu yake ilitangulia 1400, bi maana kwamba Kiislamu leo ngapi? Leo ni 1444 Hijria kwa Kiislamu, au sio? Sasa bi maana kwamba mtu anayetoa information, anayetoa elimu kama hii, haiwezekani ni mtu ambaye ashatangulia more than 1400 years ndio anaweza kueleza mambo kama haya. Kisha sababu ya kwanza asema hivyo. Kwa hivyo atakuwa nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kula kwake 1444 kwa kulingana na kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo utaalamu wake umetabiriwa ukawa ni sawa. Akasema la pili, na kama itakuwa ni hivi sasa, haiwezekani kujua mambo kama haya ila kwa njia ambayo kwamba ni teleskobati, yani au kwa leo telescope ambazo anazitumia, wala sufunun fadhaia. Ima utatumia telescopes au utakwenda kutumia zile vyombo vya kwenda angani ambao tunaita sufunun fadhaia. Sasa hizi ndio zitaweza kusaidia kuvumbua, tusaiduk ala iktishaf hadhi alhaqaiq, uhakika huu ambao tunauzungumza. Fala budda anna alladhi akhbara, kabla hajaambiwa nani, baada ya kusikia Qur'ani, itakuwa hakuna budi aliyezungumza masala haya atakuwa si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na itakuwa hakuna budi kuwa Muhammad hana uwezo wa kuwa na elimu kama hii, atakuwa bila shaka alimwambia ni yule aliyeziumba, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi pale pale Profesa Balmer akapiga shahada akasilimu. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba mbingu ilikuwa ni moja, Allah subhanahu wa ta'ala akaiseparate au aka cut off ndani yake, ndio akaiweka chini ardhi, akainua juu ardhi. Sasa huyu profesa katika kuelezea yale maneno ya Kiarabu asema ni kiwingu, kilikuwa ni kiwingu sadimatun. Sadima, angalia lugha ya Kiarabu, ni kama sakafu ya juu ambayo imesheheni ndani yake maji, moshi ambao unaowea juu juu ukafanya kama sakafu ambayo makhzunun bima, imeweka hazina ya maji ndani yake, na hii iko sehemu ya juu. Na ile moshi ambao asema yeye ni kama evaporation ambayo Ni sehemu ya maji ambayo iliyotoka sathia kwa sehemu ya juu, yani pale maji juu, si ukichemsha maji kwa sehemu za juu kwa toa moshi. Sasa ule moshi asema ndio mfano wake sathia jaufia, na hii ilitoka kwa sababu ya hararatu shamsi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya yake atuambia, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha itiya, njooni, tawan au karhan, kwa kutaka au kwa lugha hiyo au kwa kuiza, kwa kupenda au kwa kukataa. Qalata, mbingu na ardhi zikasema ataina tai'in, tumekuja kusikiza amri yako. Baada Allah subhanahu wa ta'ala kuiumba mbingu na akaweza kulingana kwenye kuiumba ardhi, akaweza kulingana kwenye mbingu. Ibn Abbas asema hii amri Mwenyezi Mungu aliambia nini ardhi na mbingu? Aliambia mbingu, itlai shams, wewe mbingu sasa toa jua, wa kamari, na mwezi wangu pia, jua langu na mwezi wangu, wa nujumi, na nyota zangu. Ardhi akaiambia nini? Waqala lilardhi, Allah akaiambia ardhi, shaqiqi anharaki. Mbingu na ardhi muannath, wasamaa banainaha wa hiya dukhan. Na ardhi shaqiqi anharaki, pasua mito yako, wakhruji thimariki, tena ardhi wewe meza na upande utoe natija ya matunda kila mbalimbali na miti mbalimbali. Zote Allah ndivyo alivyoiharamisha, alivyoamrisha ardhi zikasema na mbingu, qalata ataina tai'in. Ibn Jarir rahimahullah At-Tabari katika tafsiri za kwanza kwanza karne ya tatu asema qalata ataina tai'in, zilikubali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake nini? Bal nastajibu laka muti'in lima fina mimma turidu khalq. Ya Rabbi, sisi twajibisha mwito wako, twakutii wewe Allah, wewe ndiye ambaye uliotuumba, vile unavyotaka tutafanya. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuwaumba malaika, Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba majini, Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba wanadamu. Na ajabu kwamba na vitu vingine ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akazijalia kila mahali maskani yake. Wewe mbinguni utakaa nani? Utakaa malaika. Nyinyi kwenye ardhi utakaa majini, mashetani, wanadamu na wanyama. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ndio utaona Adam alayhi salam, wengine wakwambia ilikuwa kama yatafutiwa sababu yeye akosee au ateleze, kwa sababu Allah hakumuumba yeye akae kwenye bustani la peponi. Allah alimuumba aje ardhini, kwa sababu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bimaana Adam asingekosea tungezaliwa huko na sisi. Kwa hivyo ardhi ni yetu sisi. Hata kuna riwaya kwamba Allah alimtuma Jibril amfundishe Nabii Adam alayhi salam ukulima, ikawa kazi yake ni ukulima, akawa ndio mkulima wa kwanza katika ardhi. Ibn Jarir na Al-Hasan al-Basri wasema hivi, pale Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzibambua sasa kuweka kila kitu katika position yake au mahali pake, zikasikiza amri, zikaja vile unavyoona leo kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema lau zilikataa mbingu na ardhi, basi zingeadhibishwa. Fakadhahunna sab'a samawati fi yawmain, Mwenyezi Mungu akamaliza kuziumba mbingu saba kwa siku mbili. Kila siku kulikuwa na kiumbe fulani kikiumbwa ndani yake.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alimaliza kuumba hizi biyaumaini, na riwaya tuambia ni yaumul khamis wal jumaa. Fasawahunna, unaona fasawahunna maana nini? Akazisawazisha, bimaana akamaliza kazi ya kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu saba kwa siku mbili. Wa auha fi kulli samain, angalia hiyo ndo amri ya Mungu, akaipa amri, akaipa wahi katika kila mbingu, amraha, amri yake. We mbingu ya kwanza utakuwa hivi, na malaika wake mkubwa ni wewe Ismaili. Wewe hapo ndio kutakuwa na Baitul Izza, na vile tunavyoshuhudia kila mbingu ikasikiza amri yake kama ilivyokuja katika Qur'ani. Manake nini? Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala akapanga kwa kukariri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mbingu kile ambacho kwamba chahitajia, mfano malaika na zile vitu ambavyo kwamba vilioko ndani ya mbingu ambao sisi hatuzijui. Angalia Mwenyezi Mungu asema nini baada kuumba fi yaumaini, kumaliza kuumba mbingu saba na ardhi. Baada ya kueleza yote alifanya nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Asema wazayyanna samaa ad-dunya bimasabiha, tukaipamba mbingu ya dunia. Samaa dunia ni hapo. Kwa hivyo yanaweka kwamba hizi stars haziko mbingu ya pili wala ya tatu, iko samaa dunia. Mungu asema wazayyanna samaa dunia bimasabiha, kwa mataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziita nyota kuwa ni almasabih. Hata katika Suratu Tabaraka, Suratul Mulk pia Mwenyezi Mungu asema inna zayyana samaa dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Katika malengo moja, al-umuru bimaqasidiha, ni kwa faida moja za kupata mbingu, ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba baadhi ya nyota ambazo wenyewe Waarabu wanaziita rujuman, wazungu wanaziita shooting stars. Hizi huwa zinaanguka. Moja nini? Huwa zinawapiga wale majini, ni kama vimondo kwa lugha yetu ya leo, vinakuwa viko very hot, yule anayepatikana huwa anachomeka. Kwa hivyo ukiona kuna star imeanguka kutoka mbinguni, huwa ni hizi shooting stars, huwa wanapigwa nani? Hawa majini. Nasemekana walikuwa wao wakipanda, kuna riwaya mbili, mpaka kuzaliwa Mtume Muhammad sallam wakawa hawapandi tena majini kule juu space. Wengine wasema la, alipotumilizwa Uislamu ulipokuja, wakati Mtume alipopewa Qur'an na Uislamu. Zote riwaya za kubalika. Na Suratul Jini pia inatuambia wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wanasema wenyewe wa anna, tulikuwa sisi majini, kunna naq'udu, tulikuwa tukikaa, minha, kwenye pambizo za samau dunia, sio mbinguni. Samau dunia kuweza kufika hata binadamu, ndege zafika pia zaweza kufika. Makaida lisami, tulikuwa tukikaa sehemu kusikiza udaku. Ndio wale makuhani walikuwa wakipata information kutoka kwa majini. Mpaka leo wafikiri wachawi wanga nani hao huwa wanapata information kutoka kwa wataalamu wao wenyewe na mambo kama hayo. Lakini faman yastami alana, atakayejaribu kupanda sasa kwenda kusikiza umbea na udaku au istiraku sam'i kwa lugha ya Kiarabu, yajid lahu, kitampata yeye shihaban rasada, yani kimondo ambacho kama kilikuwa kinamngojea kwa hamu na ghamu. Hii katika miujiza ya kuzaliwa mtume au muujiza ya kuja Mtume Muhammad sallam, wakawa hawezi tena.
Lakini utoka mara nyingine wakajaribu tena, ndio utasikia kimondo huko, kwa sababu hawa ni afariti. Kuna wengine afariti ni wale wakaidi, majini wana tabia ya ukaidi wengine, illa man aslama, na wao wako sampuli mbili, wako Waislamu na wako wasiokuwa Waislamu. Chakula na chakula ukipiga bismillah ukikitupa kinaliwa na hawa wenzetu ni Waislamu. Ukiwa ukupiga bismillah chakula kikiliwa kinaliwa na wale wabaya. Lakini mtu asikudanganye kwamba yule aliyekuwa mzuri ati kwamba atakudhuru na mambo kama haya. Haya ni masala mengine ya utaalamu, na walimu wanajua masala kama haya, na wao wanaweza kumwingia mwanadamu wakatembea kwenye mishipa ya damu, na siku hizi wako sana, manake wakosa maskani za kuingia, miti ikatwa, viwanda vitukuliwa, hawa jamaa wakosa maskani, imekuwa ingia katika viwili vya watu, viwili vya watu. Maswabih nini? Ni zile nyota ambazo kwamba almunira almushrika, nyota zenye kung'ara ambao ziko katika ardhi, ziko katika mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho asema nini? Dhalika takdiru al-aziz al-alim, hakuna anaweza kufanya hivyo isipokuwa al-Aziz. Huo ndo mpangilio na makadirio ya yule ambaye ni Al-Aziz. Hapa Allah atumia sifa mbili, Al-Aziz alafu akatumia Al-Alim. Al-Aziz nani? Ambaye hashindwi na jambo. Al-Alim ni nani? Ambaye ni mjuzi katika kila jambo, mpaka uwe na nini, huwezi kushindwa, na ni mjuzi, ndio unaweza kufanya mambo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Al-Alim, yeye ndiye anayejua viumbe vyote ambao yeye ameviumba, harakatiha wa sakanatiha, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio wanavyoni wakasema kwamba ile kana taratkan, kwamba zilikuwa ni mutalasikaini mutalakiba, zilikuwa zimpandana pandana hivi. Akaijalia mbingu saba na ardhi saba, na katikati fasala baina samai wal ardhi bil hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akapambanua baina mbingu na ardhi kwa hewa, ikawa faamtarati samaa, mbingu zikaweza kutoa mvua, wa ambatil ardhu, na ardhi ikaweza kumea mimea na mambo kama haya, wakaishi wanadamu, wanyama na viumbe vingine. Yote ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waja'alna minal mai kulla shay'in hayy, tukajalia kutokana na maji. Kwa hivyo huyu pia asema kwamba ilikuwa ni kama sakafu ambayo kwamba ndani yake iko cloudy, iko tight, ikaweza ndani yake kutoa stars ambazo ni nyota, kisha asema ndani yake makhzunu bilma. Kwa hivyo ulimwengu, na kama tunavyosoma kwamba ulimwengu ni maji na 3/4 ni maji, bali kuna wengine wanatuambia kwamba asili ya kila kitu ni maji. Waja'alna minal mai kulla shay'in hayy, wakasema kwamba mwanadamu ni maji, ameumbwa na maji kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Na maji, na mwanadamu anachukua maji 100%, yeye ni maji. Mwanadamu huyu atakapokosa maji 25%, mwanadamu huyu ataanguka na huenda akafariki. Ndio utaona wataalamu madaktari ukupima maji washajua kwamba mwanadamu lazima aishi na maji na mwili wake hauwezi kuishi bila maji. Mwita atakwambia haya haya, atie maji haraka, huyu jamaa atakwenda haraka. Kwa nini? Wanajua kuna nisbatun miawia, kuna percentage fulani ya mwanadamu ambayo hawezi kukosa ndani. Wacha kunywa, ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako ni lazima upatikane maji kama haya. Kwa hivyo zote hizi ni jamii tafaulat kimawia, ni mambo ya kimya na khalaya zote ambazo kwamba zilio katika ulimwengu zimeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utaalamu huu wa mbinguni ulikuja mwisho ni kupitia kwa rocket au wanaita space ships, Safinatul Fadhaia ambayo kwamba tulizungumza. Kwa hivyo hapa ndipo tutamaliza, bali walotuthibitishia kwamba kila kitu ni maji wallahu a'lam. Wanasema malaika wameumbwa na nini? Malaika wameumbwa na nini jamani? Wameumbwa na nuru. Nauliza, huu umeme ambao tuwasha taa na nini, asili yake nini? Kwa hivyo umeme waweza kwenda bila maji? Kwa hivyo hiyo nuru pia ambayo tuiona mwangaza, asili yake pia ni maji. Hizo mbingu pia asili yake ni evaporation ambayo ilipatikana kwenye maji, vumbi vumbi na moshi wake, baada ya jua kali na joto kali ikaweza kuumba vitu kama hivyo. Kwa hivyo asili ya kila kitu ni asili maji, miti, wanadamu na vitu vyote haviwezi kwenda maji, na ni kuonyesha miujiza Mwenyezi Mungu, waja'alna minal mai kulla shay'in hai. Kwa hivyo tushasoma aya tatu zote, waja'alna minal mai, na aya ya kupanguliwa mbingu, na aya ya moshi ambayo inazungumza kuhusu habari ya mbingu. Kesho inshallah tutaendelea kueleza miujiza mingine ambayo iko katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu